Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe, like pia and comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kumfata mpenzi wako, yaani asiweze kuishi bila wewe, ajutie kukupoteza wewe, yaani akikupoteza wewe aone kama kitu ambacho katika maisha yake hakipo kabisa. Kwa hiyo utamfanya akulilie muda wote na awe anakufikiria na awe pia anakuwaza. Make him thinking about you. First of all, I will use kitunguu maji like you see it, that is onion. Na kitunguu maji lazima ukikate kama hivi cha kwangu nilivyokata hivyo. Pili nitatumia black pepper, ni naitoje hizi pilipili manga kama unavyoziona. Kama ulikuwa hujui pilipili manga, this is pilipili manga. Na pia nitatumia, mpenzi wangu, mwaka huu hakuna kuachika mtu, mpo nyonyo. He. Nitatumia mdarasini shoga, mambo ya mdalasini. Alafu pia sasa nitatumia kitu gani? Utatumia toilet paper au unaweza kutumia karatasi yote nyeupe au unaweza kutumia pia tissue. Yaani vitu vyote hapo unaweza kuvitumia. Unaweza kutumia toilet paper, tissue au unaweza kutumia karatasi nyeupe. Kwa sababu mimi nina hivi vitu viwili, so nitatumia kimoja hapo kati ya hicho katika hivyo nilivyovitaja. Nitatumia toilet paper ya kwangu. Kwanza kabisa nitakata toilet paper yangu kipande kidogo sana. Na inatakiwa ukate na mkono. Wewe utajua mwenyewe jinsi utakavyokata, lakini toilet paper ilivyokaa iko imekaa vizuri sana. Kwa hiyo inakuwa so simple to cut it. Kwa hiyo sasa ukikata, angalia jinsi ninavyokata. You can see it how I cut it. Na tengeneza kipande kidogo sana. Hichi hapo. Alafu ukimaliza hapo sasa, iko ni kipande ambacho nimekipata, utachukua peni, make sure it should be black pen. Yaani peni yako ikiwa nyeusi ni nzuri sana kwa kweli. Lakini kwa mimi nitatumia peni ya blue. Lakini wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi naomba utumie peni nyeusi. Ukishamaliza hapo, that is my pen dear. Hey. Utaanza kuandika jina lake la huyo mpenzi wake. Kama unavyoona mimi nitaanza kuandika sasa hivi. Naandika Cute ambao ndo jina lake, alafu Flora jina la baba yake. Yeah, that is Cute, you can see. Alafu I will write again Flora. And after Flora, unaona hapo nimeandika Flora. Baada ya Flora utaandika jina la mamake yeye. Lakini kwa mimi hapo nimeandika mama kwa sababu utaweka jina la mama yake, au kama jina la mamake hulijui utaweka jina la baba yake. You can see that is Cute Flora mama, that is your mom. La mwisho kabisa, the last name should be your mom, his mother's name or her mother's name. Alafu pia utaandika mwaka wake, mwezi na tarehe yake kuzaliwa, if you know it. Kama hujui tarehe, mwaka au mwezi wake wa kuzaliwa, please don't write. Usiandike na wala usigesi kitu ambacho haukijui. Kama haujui, acha kama kilivyo. Alafu pia tutaandika tena maneno mengine tena kwa chini yake. Yaani pale ukishaandika kwa chini yake kabisa nitaandika the same things. Nitaandika Cute Flora and your mother's name. Yaani jina lake la mpenzi wangu hili hapo, la babake na la mama yake. And then I will write down mwaka, mwezi na mwaka na tarehe yake aliozaliwa. Nikimaliza hapo nitaandika mara nyingine tena the same things which I writing before. Kwa hiyo kama nitaandika utaona jinsi gani nitakavyoandika, and you can see how it look like, and jina la kwanza, second one and third one. It should be 3 times. You need to write 3 times day. Okay, 3 times names. And after you can take your onion. And jamani, niwaambieni kitu. Kama tutumia karatasi it should be very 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 good, kwa sababu you will, yani utaanza kupakasa pakasa katika kile karatasi yako bila kuchanika. If you can use toilet paper like I use, you need to do like the very slow because toilet paper is so soft, kwa hiyo inaweza ikakatika. Kwa hiyo ukitumia karatasi itapendeza sababu utasugua. Utasema kabisa kama vile kitunguu maji kikavyoingia kwenye macho huwa kina mtu lazima atoe machozi. Basi na wewe unililie mimi furani, unipende, yani ujutie kunikosa, yani uone hasara ukinikosa, ukinipoteza mimi, we huwezi kunini kusurvive. You can say like that. You can say anything if you have. Kwa mimi nimeongea hayo, lakini wewe unaweza ukaongea mambo mengi, lakini it should be when you was putting Ile onion on the paper. Kama ukiwa unaweka pale onion ya kitunguu chako katika karatasi itapendeza zaidi, na utakuwa una scrub the names, all the names, you can put onion juice, all the names there. Ukishamaliza hapo, ushaweka juisi yako ya kitunguu maji katika karatasi yako. Kwanza tunatoboa kitunguu chetu maji. Mnaona sasa jinsi tunavyotoboa kati kati. Yaani kitunguu maji jamani, kinaweza kukaa red one au unaweza kutumia white kitunguu maji. Yaani siwezi kukuambia, siwezi kuguarantee kipi ni kizuri kwa kutumia, lakini unaweza kutumia red or white onion. Yaani ni option yako wewe, either option A or option B. Kwa hiyo ukimaliza hapo, and zile ambazo umezitoa katikati ya kitunguu tafadhali usizitupe. Unaona mimi nimezika pembeni na ninakuonyesha kile kishimo cha katikati. Ah, mwaka huu mbona tatukoma? He. Sasa ukimaliza hapo utakunja ile karatasi yako vizuri sana. Hakikisha unaikunja karatasi yako itakuwa ndogo ndogo kabisa. Na kitunguu ambacho utakitafuta, utafuta kitunguu kikubwa. Alafu utaweka ile katika karatasi yako katikati ya kitunguu. Put it inside here. Yeah. Ukishamaliza hapo sasa tutachukua black pepper, hizi nini zinaitwa nini, pilipili manga. Utachukua pisi tatu tu peke yake. You can see 1 2 3 and another one I left there. Nitaweka zile pilipili zangu manga tatu katika kitunguu changu maji, ndani kabisa kitunguu changu maji kama hivyo unavyoona ninavyoweka. That is me jamani. Alafu pia nikimaliza hapo sasa nitatafuta hiriki, ambayo hiriki nitapima changu na kijiko, yani size ambayo itatoshea kuingia katika ile nini yangu kitunguu changu maji mimi. Alafu watu msisahau kuongea jamani. Mkiwa mnaweka hiyo nini hiyo mdalasini, unakuwa huku unaongea vile wataka. Na when you spell you need to spell everything which you have. You want your baby to behave. Kwa hiyo ukifanya hivyo unataka mwanamume wako aweje? Yani akikukosa wewe achanganyikiwe. Yani alie machozi. Utachukua utaweka tena kwa juu. Yani hamna kumpa nini chance hapo kabisa. Ehe. Utaweka vizuri. Nitahakikisha na bana kabisa na naweka vizuri na kijiko changu. Umeona sasa? Hivyo ndivyo nitakavyofanya. Lakini kila kitu utakavyokuwa unaweka huku unaongea, unataka aweje. Na mimi unaona jinsi ninavyofanya, naweka vizuri kabisa. Lakini kuna njia nyingine ya kutumia, lakini nitafundisha siku nyingine tena. Unatumia pia na mshumaa, lakini siku nyingine nitawaelekeza vizuri zaidi ya mshumaa na kitunguu maji. Kwa hiyo sasa hii hapa ya leo itakuwa hivyo. Utatafuta toilet paper yako ambayo uko nayo ili kuweza kufunga ile sehemu ambayo unahisi itaweza kufunguka. Utakunja vizuri toilet paper yako, na kama hauna toilet paper utatafuta kitambaa chochote cheupe, chochote kile, utazungusha katika kitunguu maji chako. Utazungusha pale kwenye vile vitu vyako ambavyo umeviweka, ili kusudi vifanye kama kuvikandamiza. Na yule bibi mkubwa au bwana mkubwa atakuwa yuko ndani mwa kitunguu maji kule, atakuwepo. Lakini ukiwa unafanya hivyo vyote, utakuwa unaongea vile unataka kufanyie, vile unataka akupende, vile unataka awe mpenzi wako, kama yuko mbali, yuko karibu, vyote utafanya. Yani it's work 100%. Na utaweka kwa muda wa siku 3 peke yake. Yani unachukua unakiweka sehemu siku 3. Ukimaliza hapa siku ya tatu yake unakichukua, unaweza kuenda kukitupa kwa sababu kitakuwa tayari kishafanya kazi. Ile spell yako tena itakuwa ishafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuweka chini ya kiti au chini ya kitanda. Unaona jinsi ninavyofanya mimi? Kokote kule unaweza ukakiweka ili mradi tu mtu mwingine asiweze kukiona. Kwa hiyo itakurahisishia wewe mpenzi wako, mapenzi yenu ya dumu na upendwe. Kama yuko mbali atarudi, kama yuko karibu utakuwa naye zaidi na utamshikilia zaidi. Usisahau ku like my video, usisahau kusubscribe.